Jambo wana grupe wote, ni kiongozi wa umoja wa kizazi kipya cha Congo, yaani Union de la Nouvelle Génération Congolaise, UNGC. Napenda kutuma audio hii kwa viongozi wote wa Congo kuambia kama nchi yetu ni Congo, hatuna nchi mbili, na UNGC ni mouvement politico militaire, na ambaye anayezungumza audio hii ni yeye ambaye anasimamia movement hii. Na kama nimezungumza hapa kwenye grupu ni kuona mapublication ambazo zenye ziko zinapita, donc je ne comprends pas, sielewi kama viongozi wa nchi, Mheshimiwa Rais Tshisekedi haya mambo anayafumbia macho. Kivyangu mimi sielewi nini ndani mwake au kwenye ikulu yake, washauri wake wanamwambia nini kuhusu hii agression rwandaise ambayo inatuagrese. Laissez-moi vous dire une chose. Sisi tulikomala muvita, tunazaliwa muvita, kizazi kipya. Mimi napenda kusema kama hatuna nchi mbili, nchi yetu inaitwa Kongo na itaendelea kuitwa Kongo, na yeyote ambaye anayejiinua ili akamate kakipande kidogo ka udongo wetu wa Kongo, sisi kizazi kipya, nouvelle génération congolaise, Union de la nouvelle génération congolaise, tumeshimama imara na tutapiga yeyote ambaye atajiinua na yeyote ambaye atakula rushwa. Tutampiga na taitika, kwa kuwa mababu wako, mizimu ya wakina Bidalira, mizimu ya wakina Marandura iko, hatuwezi kumsaulika Mheshimiwa hero wetu Mamadou Ndala, mahali ambako analala, acha mizimu yake iamuke, acha roho yake iamuke na damu yake ipate kulia mahali alipo, ili tupate kukomboa nchi. Paske tunaona viongozi wetu hawapendi kuwa wazi, watuambie kwa nini. Nasikia leo wanasema wanamchagua Watogo ndo atakuwa kama mpatanishi wa tatizo ya Rwanda na Kongo. Mimi hapa nazungumza kama vile kiongozi wa Nouvelle Génération Congolaise kusema ya kwamba tumeshimama imara watoto wa Kongo, na yeyote ambaye ataingia kwetu hapa niko nazungumza, ozetu wanasema naingia Uvira. Uvira ndo kwenye tunashimama na ndo kwenye siege yetu iko kwenye Uvira, milima ya Uvira na Fizi Mwenga ndo kwenye tunashimama. Tutamupiga na kila siku atapigwa na atakufa kila siku. Na ninaambia tous les généraux qui ne veulent pas s'intégrer dans notre vision, ils sont tout simplement là, ils ne veulent pas faire quelque chose pour notre pays. Hii audio nasema iwafikie, na wakati hii audio itawafikia isikie kama nouvelle génération congolaise inalia kupitia udongo wa mababu, kupitia mizimu ya wababu. Hatutasede hata santimetre ya nchi yetu ili iende na Wanyarwanda, kwa kuwa Wanyarwanda walitutesa sana. Tulinyonya maziwa ya wanawake ambao walifisha, tulibeba mizigo, tulibeba makoti, tulibeba mashapo. Hatutaitika tena ile kwa kizazi kipya ambacho kinazaliwa tena cha Kongo. Tuliona Kasika walizika watu wako hai, tuliona hapa Uvira kwenye kilalo ya Kakungwe walipiga watu masasi mchana, tuliona pale Kubie Malaki walizika watu, walifanya mafose commune, tuliona kule Makobola masakre zilikuwa, Maminembwe tuliona mamasakre zilikuwa, Mamikenge, unaendelea Makipupu, Mamasango, Marubuga, Marurambo, unashuka ile yote tuko tunayakumbuka sisi kama vile kizazi kipya. Tunasikia roho yetu inauma na tumeshimama imara na kumwambia Mheshimiwa Rais wa nchi atuunge mkono na ili afanye jambo kwenye nchi yetu. Alikuwa ni kiongozi wa Nouvelle Génération Congolaise.